Tukiwa tunangojea mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya klabu ya Simba Sports Club mnamo majira ya saa 11 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini hivi sasa tumepokea taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans kabla ya kuelekea katika mchezo huo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, basi na kuomba shuka katika mkono wako wa kulia, utaona maandishi yameandikwa subscribe. Tafadhali bonyeza maandishi hayo ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, kuelekea katika mchezo huo wa klabu ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, huku msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ukisomeka, klabu ya Young Africans bado ipo kileleni kwa alama zao 55, huku wakiwa wamefunga kwa mabao 41 na huku wakipoteza mchezo mmoja, lakini wakitoa sare michezo miwili. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba, wao wapo katika nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 46, huku wakiwa wamefunga idadi ya mabao 21, lakini wakiwa wamepoteza michezo miwili na kusale mchezo mmoja. Hiyo ndio takwimu ama msimamo wa timu zote hizi mbili ambazo hii leo zinakwenda kuchuana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini kwa upande wa Young Africans, wao wanahitaji alama zote tatu ili kujihakikishia kutetea ubingwa wao kwa mara ya tatu. Lakini mnyama Simba yeye anahitaji alama tatu ili kukwea hadi nafasi ya pili, na tukumbuke mchezo ambao uliopita dhidi kati ya Azam ambao amecheza aliweza kutoa sare, hivyo inakuwa ni advantage endapo mnyama Simba ataweza kushinda mchezo huu wa leo kwa kuondoka na alama zote tatu ili kuhakikishia katika nafasi ya pili. Lakini ndani kikosi cha Young Africans wapo nyota ambao kuelekea katika dabi hii wataukosa mchezo huo mnamo majira ya saa 11. Mmoja ya mchezaji ambaye atakosa mchezo huo basi ni Pacome Zouzoua ambaye atakosekana katika mchezo huo, lakini mchezaji mwingine ambaye atakosekana katika mchezo huu wa leo ni Yao Otorwa Kwasi ambaye amepata majeraha katika nafasi ya namba 2, atakosekana mchezaji huyo. Lakini pia klabu ya Young Africans hivi leo inahitaji alama tatu muhimu. Lakini pia klabu ya Young Africans itamkosa Gift Fred katika nafasi ya fullback, ambapo Gift Fred hayuko katika mipango ya kocha Miguel Gamondi. Bana, yapi maoni yako? Usisahau kusubscribe. Bye bye.